Uchimbaji wa msingi ni hatua moja ya muhimu sana katika ujenzi na ni hatua ya awali kabisa ambayo inahitaji umakini na utulivu mwingi. Karibu, hapa ni Swahili Builders, tunakupa tips za ujenzi zinazoweza kukusaidia ukiwa unafanya ujenzi wako. Na hapa leo tunaangalia swala zima la uchimbaji wa msingi wa ghorofa. Hapa tuna seti vitako vya nguzo ambavyo pia tutakuja kuseti nguzo hapo baadaye. Na leo kikubwa ninachotaka kushare na nyie ni kuhusiana na ukubwa wa vitako, kwa nini tunachimba size ya vitako kama hiyo, kwa nini tunaweka blinding. Blinding ni zege jepesi ambalo linawekwa kabla ya kuja kuweka kile kitako. Hivi unavyoviona hapa ndo vitako vya nondo vimeshakuwa vimeandaliwa kulingana na mahesabu ya mhandisi. Maana yake kuna vitako vingine hapo vina mita 2, vingine vina mita 1.5. Na pale tunachanganya zege kulingana na hesabu ya mhandisi, grade inayotakiwa ipatikane inachanganywa pale. Na pale pia nondo zilizochaguliwa kulingana na hesabu za mhandisi ni milimita 16, na kila kwenye kitako spacing ya kitako imefanywa kulingana na hesabu za mhandisi. Kwa hii ndio hatua ya mwanzo kabisa unapokuwa unaanza kujenga nyumba yako, especially yenye ghorofa, kwamba zile nguzo zako zinaenda kukutana na kitako ambacho kiko designed kulingana na hesabu za mhandisi, na hizi nguzo ndo zinakuja kupeleka mzigo mzima wa ile jengo na kulipeleka kwenye udongo. Haya yote ni mahesabu ya muhimu sana unapoanza ujenzi. Karibu.